Francis Gaitho alikuwa amepost Larry Madowo who works for government of Kenya, Larry Madowo works for government of Kenya.
Ay, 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 ay.
Larry, ira inavutaga nini?
Mm.
In what world does Larry work for the government of Kenya? Alafu mpaka imeandika mpaka article.
Eh, eh.
Unajua siku hizi kitu inanibambanga na internet, you can come up with the most bullshit bullshit.
Mm,
Mm.
You just create a website alafu you come up with your own theories.
mm.
Rapcha hiyo siku after atoke State House, after atoke Tao, Rapcha alienda State House.
Mm.
Eh,
Mm.
Yeah, buda jo. Umse alienda State House.
na walikuwa na Murkomen huko usiku.
Walikuwa na Murkomen.
Mm.
And then raia zinaanza kuambia hebu kata, hebu kata, unajua sasa
Alafu raya zitakubelieve. Unakataje?
Yeah.
So Raia ilisema Larry Madowo na work for nini.
Ah, yeah.
So hiyo kitu inaniudhi because with this.
Ni sababu ya hiyo picha ama ninaona kuna picha ameweka hapo.
Yeah, picha ya kitambo.
Oh.
Mm.
Yeah, hii ni picha ile time cause hata Murkomen majuzi amejam na yeye. Hukucheki ati there are
Mbaya sana.
Yeah.
people who work for international media and they never do in a negative.
Media displaying your country in a negative way.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Watu wa kizungu mingi.
Ah. Alikuwa na zaovi, alafu bado before yake
Yes.
Yeah.
hiyo alikuwa ameweka bado ya Hanifa wakiwa na Sakaja.
Yeah.
Na hiyo ni ya bado ni ya kitambo.
Eh.
Na ni ya kitambo.
Wase wakamwambia buda chorea because hiyo time Hanifa alikuwa anafanya
Yeah, kwa try kureason na mse.
activism ya nini
Environment, yeah.
Paipu.
environment ya.
Yeah.
Mm.
So hiyo raia ikamuita ikamwambia tupatie ideas. Nakumbuka hiyo story poa.
Yeah.
Hiyo raia ikamuita, yeye akaenda because anataka Nairobi kuwe safi.
Mm.
So nikashinda hiyo picha hiyo raia imetoa wapi?
Mm.
Later akaweka baka video.
I think ana jam cause hakuna mtu ako na picha yake na watu.
Yeah.
Guy though,
Yeah, so lakini sasa
So I think anafaa kutulia.
Yeah.
kuna kitu moja ile nyia mkunotice cause nyi wawili ni wayang, lakini mimi na Rapcha niko sure tulinotice. Unajua for the first time Ruto alitokea bila kudai ndevu jo.
Mm.
Usha notice, hujai notice white kwa Ruto?
Yes.
Like ma politicians au die full time.
Ama kunyoa. Yeah.
Unajua wanadai nywele yao. Alikuwa amejaa mpaka nikaa alisema leo sida, wacha tu niende.
Mm.
Wacha tucheki speech yake. Mpaka nilikuwa namcheki na hiyo ndevu yake ya white.
Ah.
Nashindwa, you look different today. Yeah.
Ah.
Ase wote, hakuna politician uonyeshaga white au feature white
I woke up like this.
'Cause yake ni kunyoa, yeye unyoa.
literally.
I
Yeah.
Kabisa.
think he skipped a barber day.
Imekuwa hivyo, you guy. Imekuwa hivyo kutoka
Yes.
Mm.
Kilifi. Kilifi pia ilikuwa inaonekana.
Yeah.
Mm.
Kilifi hajanyoa ndevu for like a week sahi.
Yeah, 'cause amekuwa kijam.
Mm.
'Cause ase nikawaga wameambiwa jo sio onyesha white. Washona white kwa Raila jo. Raila na nywele black. Mimi nikikaa na Raila na kamzee jo.
Mm.
Niko like, mimi ndio baba mani wewe.
Hata Kalonzo.
Hata Kalonzo jo.
Kalonzo uko like
Au feature white instantly.
Ah, baba na grandfather.
So wacha tumsikize jo. Muone vile alikuwa amejam.
Because I have tried to listen to the people organizing the demonstrations. And they have said three things. They have said they love Kenya, but they hate the leaders. And they have